بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Insha Allahu Taala ukazuna na ukazi wa mirongo minne na katatu katika halaka zikujenda tafsir al-Quran al-Karim. Insha Allahu Taala njero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaneva togola na chikongere ambaye kwamba Suratun Nisa aya mirongo midi na mfungate ama mukra wa mirongo midi na mfungate kaneva Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na togola jalla jalaluhu. En upande ambaye kwamba live conference kidogo siku zimbira ambaye kwamba line ina shida, kama ambaye kwamba wenyekiti wavuzize message ambaye kwamba wakachumiza ambaye kwamba update katika line hiyo upande wa live conference ambaye kwamba tafsiri na ichimale na ijenda ambaye kwamba katika ambaye kwamba upande wa video na upande ambaye kwamba wa Facebook biidhnillahi tabaraka wa taala. Na chimndani katika ambaye kwamba ahkam ndoa ambaye kwamba nyani uyo kudaha kusola na nyani uyo kudaha kusola chisimira gulo biidhnillahi tabaraka wa taala wavere mirongo mitatu hukudaha kuwasola mfungate ambaye kwamba hukudaha kuwasola kwa sababu ya nasabu yako liana damu yako. Mfungate na ambaye kwamba hukudaha kuwasola liana ambaye kwamba mongatombo mwenga. Mfungate na ambaye kwamba hukudaha kuwasola ambaye pana na upande ambaye kwamba nikah watuhuna ambaye kwamba chenda na ambaye kwamba wapitia katika ambaye kwamba wal muhsanatu minan nisa wona ambaye kwamba hanavere chendaho hukudaha kuwa sola katika ambaye kwamba sheria ya Kiislamu. En Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jero kaneva na togo wala anachingira undani ambaye kwamba masala ya ambaye kwamba chiyakomereze katika ambaye kwamba wavere ambaye kwamba hukumu yao na wagosi vakuda kuishi kaneva kuneza masala ambaye kwamba shiqaq ama khilafu ineza ivi kuda khilafu kuhaliwa yose ambaye kwamba sheria ya Kiislamu jero inshallah na tafsiri jero Mwenyezi Mungu akawachinga umri na afia. Mwenyezi Mungu anachigosi waje dini kwa kuifahama ama ni wakunga kuelewa, liana kufahama dini ni mbula muhimu sana kabisa. Na Mwenyezi Mungu anachigosi waja marka afunguire ubongo alambeza Mwenyezi Mungu jamii yetu endelee kulanga liana dini watogera sana kabisa mno wagoswe takwifu bidnillahi tabaraka wa taala. Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu achigamba ambaye kwamba yuridu Allahu mnungu amungirani liyubayyina amukieni wazi lakum nyumati Muhammad alayhi salatu wasalam wa yahdiyakum Mwenyezi ambaye kwamba amungani amhanunisheni sunana alladhina sira zawaja alladhina au kwamba min qablikum wa mlongani nywe katika wachume wayatuba alaykum Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aunga toba yenye ikubali. Wallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimun ilmu yake ni nkulu sana kabisa. Hakimun Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mamuli yake ni yedi sana kabisa. Wallahu Mwenyezi Mungu yuridu aunga an yatuba alaykum toba yenye Mwenyezi Mungu aunga ikubali. Wayuridu ambaye kwamba waunga alladhina wajanao yattabi'una wakutongera ashahawati wakutongera ambaye kwamba shahawa zao antamilu wakupaguka ambaye kwamba maila kwa kupaguka kwa haki adhima wakupaguka ambaye kwamba kupaguka kukulu sana kabisa. Yuridu Allahu mnunga mungirani an yukhaffifa Mwenyezi ambaye kwamba amongirani ambaye kwamba amgose takfifu ankum nyuwe katika sheria zake. Wa khuliqa al-insanu, maadamu kaumbwa dhaifan, kaumbwa hali ambaye kwamba dhaifu sana kabisa ilegere. Lianna unagamgwa wa khuliqa al-insanu dhaifa, maadamu kaumbwa ambaye kwamba hali ya dhaifu sana kabisa. Lianna unasimuliza kozo ujumbigwe najo na hivyo asasi kemwenda mamnyako na hivyo lawire kwaise sana kabisa, ni hali ya udhaifu sana kabisa. Aya zino ambaye kwamba zazungumza katika masala chizungumze gulo na chigamba ambaye kwamba Muislamu hakuda hakusola sheria ya Kiislamu ni haramu. Mwanachiche ambaye kwamba wakitumwa amsole ndoa amfunge ndoa amsole ni haramu, illa kaneva uwezo wa kusola mvere ambaye kwamba hur hana, na ambaye kwamba mwanachiche mu'minat ambaye kwamba salihat hana uwezo wa kumsoera, ama imeheriba ya kumwinka mvere huyo hana, wakatumwa marka mwana ambaye katogoerwa asole mvere mtumwa nti akogoha ambaye kwamba ingerezina kaneva ambaye kwamba zina hade kwereba na ogohe nengalagale mwezi mndani dhalika liman khashiya anata ambaye kwamba hakika yuja kogoha ambaye kwamba asikuingira zina yuja kaneva mkogo hala mwingereza mlagalezi na katumwa mvera chitumwa ambaye kwamba mnemero sonomu msole wakatuma marka mwadaham kamsola bisabi dharura. Marka yuridu Allahu mnunga mungirani liyubayyina lakum amwikeni wazinywe wayahdiyakum Mwenyezi Mungu kwamba amungane ambaye kwamba amhanunisheni sunana alladhina sira zawaja. Sira gani hizo? Alladhina waja min qablikum wa mlongoni nyuwe. Ulama mufassira gamba wachongore suwa kulongwaho nu ambaye kwamba na maana bi anbiya wachilongore suwe sira za wajingire. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu aunga marka achonye sira hizo hivyo wajingira manabi na chitonge sira za manabi. Manabi ambaye kwamba min qablikum amlongore katika ambaye kwamba idunia. Wayatuba alaikum Mwenyezi Mungu aunga ambaye kwamba ikubali toba yenu. Wallahu Mwenyezi Mungu alimun, ilmu yake Mungu ni nkulu sana kabisa. Hakimun, Mungu ambaye kwamba ni uja mwenye kuhukumia maamuli yake edi sana kabisa. Wallahu Mwenyezi Mungu yuridu aunga amungani nywa ambaye kwamba an yatuba alaikum, ina toba yenu ambaye kwamba ikubali. Mwingira makosa, mwingira madhambi, mwingira dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu aunga toba yenu marka Mungu ikubali. Wayuridu alladhina wajana waunga, wayuridu waunga alladhina wajana waunga yattabi'una wakutongera ambaye kwamba ashahawati, wakutongera shahawa zao, wakutongera ambaye kwamba tamania wa shahawa zao, waunga ambaye kwamba antamilu wapaguke mailan kupaguka ambaye kwamba adhima kukulusana kabisa. Yuridu Allahu mnunga ambaye kwamba mungirani an yukaffifa mnunga unga ambaye kwamba mgosa takfifu ankum nyuwe. Wa khuliqa ambaye kwamba kaumbwa al insanu mwanadamu kaumbwa dhaifan, kaumbwa hali ya dhaifu sana kabisa, wala naga Mungu ambaye kwamba isimire hali yako hivyo mbingu hali kuilonga male. Liana wa khuliqa al insanu dhaifa manake mbwani liana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu ni yuja ambaye kwamba kama nya mwanadamu yegu atogozezwe mvera chitumwa hamde hekumsola konga ambaye kwamba pata konga sono pate uwezo wa kusora mwana chicha ambaye kwamba hur tena ambaye kwamba mu'minat kaneva uwezo wake ambaye kwamba hamna, basi ambaye kwamba paka ukapata lazima mvere mtu kuda kusola kuna mali. Lakini Mwenyezi Mungu kachegambira Subhanahu wa Ta'ala, man lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanat almu'minat, huyo hana uwezo wa kusola mwanachiche ambaye kwamba mu'min na meheri ya kumwinga hana ama wasa wa mali bahana, wakati marka katogwero ambaye kwamba yani ntina kumwingerezina katogora marka mtuma wa msole mtuma huyo ambaye kwamba ukamsola wamsola kwa mwenye ambaye kwa said wake mwenye mtuma kaneva hahure bado si mhuru kwa mtu ambaye kwamba kwa mwenyewe wazana na kurekere ambaye kwamba wa mwenye mtuma marka zani wake, lakini kwamba ntino kuingerezina afadhali hiyo marka ukarekera mgosi mnya wazana lazima ni haramu sana kabisa. Tayib. Ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taakulu sonomzije amwalakum mali zenyu, bainakum mgati mwenyu mali zenyu sonomzije mgati mwenyu, bil batili sonomzije kwa batil, illa sipakuwa ambaye kwamba mali zenyu zijeni antakuna ambaye kwamba zigaluke tijaratan biashara, biashara igaluke ambaye kwamba antaradhin ambaye kwamba igaluke radhi minkum katika nywe mgati mwenyu.
Illa si kwa kuwa biashara mgati mwenye mwekanya razi wakati madam kaja mali ambaye kwamba mali zenyu. Kwa hivyo wala taqtulu ambaye kwamba sono mzikome anfusakum nyuhu zenyu, inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana yuja bikum kwa nyunyue rahima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yuja ambaye kwamba mwenye kumna harisani sana kabisa. Tayib, waman mru ambaye kwamba yafal naja majambo hijo nakome ambaye naja mali yao ambaye kwamba mali yao yayo kwa dhulma, niyo ambaye kwamba akoma ambaye kwamba nafsi yake. Hakika waman mru yafal naja manya dhalika mbulilo ngigwa ni jamanye udwanan ambaye kwamba kwa uaduli ambaye kwamba na kujisamhaka, wa dhulman na dhulma ambaye kwamba kudhulumia mnyawe, fasaufa baadaye ambaye kwamba nuslihi nedhe chimjere nara nedhe chimjere nari ambaye kwamba imoto sana kabisa. Wakana dhalika mbulio ambaye kwamba igaluka yasira ihuha sana kabisa ala Allah kwa Mwenyezi Mungu. And Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu hana chigambira masala ambaye kwamba Muislamu na Muislamu ambaye kwamba mali yao yose ambaye kwa mali ya mnyao na mali yako yose ambaye kwamba ni mali zenyu, marba kaneva mkaishi mwa ulimwengu waidi wenyu na Muislamu waidi ambaye kwamba msekudhulumiana mkati mwenyu wala msekuja mali za wenyu kwa batil. Mbulio jambo dihiye sana kabisa kuja mali ya mnyao kwa batil. And Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu katika masala na ambaye kwamba kuchuzulumia akuchigambira akuchikia wazi mwisho achigamba wala taqtulu anfusakum, sono mziko amenyuhu zenyu. Manake sono weko mewe ambaye kwamba tafsiri ya ambaye kwamba yuko wewe mwenye binafsi yako sono ikome. Mfano ambaye kwamba dunia ino ambaye kwamba ikujera ariri katika maisha ya kutogera nowe solango la waichinja sono ikome, ama naitunga guha sono itunga ambaye kwamba sono ikome, ama nowe lagaza memi wa mrani sono lagaze, ama kwelagaza mama zibisabi dunia ambaye kwamba ikuhia sono mwekome. Ama ambaye kwamba wala taqtulu anfusakum sono mkome nyuhu zenyu yuhu wa mnyao Muislamu na ambaye kwamba sono ukome, illa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akachikia wazi watatu ambaye kwamba anapatikana sifa tatu hizo ambaye kwamba sheria ya Kiislamu daka komigo. Wakati marka wala taqtulu anfusakum, nafsi ya lao marka illa bihaqqiha, haki yake kaneva inapatikana uyaingire makosa amatatu hayo. Kosa la kwanza ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kachigamba ambaye kwamba Zanul Muhsin kaneva ni mtu ambaye kwamba jingirendo wa kitambo asoligwa masoire mvereba kaneva yani no ajinhan engira zina afaya komigwe na mayuwe wakati marka sheria ya Kiislamu itogola komigwe. Mtu wa kaida ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba Uislamu ambaye kwamba yani ufosize abedele kwa ukufari yena ambaye kwamba ombigwa uye kaneva nagamba sanuye aratoga nembuli yake ukafiri wake akatuma komigwa lena na fitna nyingi nyingi sana kabisa na balanga yawe. Yokatatu ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba nadumwe luhuwa mnyawe yena ambaye kwamba hakulekigwa ambaye kwamba komigwa luhuwa nafikiri yake ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchigambira ni luhu ambaye kwamba mrakomigwa ambaye kwamba kwa kasidi dhalika ambaye kwamba waman yaf'al dhalika udwanan, huyo naja manyambulio ambaye kwamba kwa gogi amba na kibiri ambaye kwamba na kujisamhaka na uaduli, huyo ambaye kwamba ni kujamanyizwa katika jambo hilo. Kaneva mtu ambaye kwamba kumkoma kusakango la dami imbira mwenda ama mbira mwaditombo kala uhulu hivyo ambaye kwamba nokamsakira chindu ama wewe kuhaza wantu ambaye kwamba nawafakata risasi na kukoma mtu wakati marka si udwani male wakati marka makosa ni qada, lakini kwamba sheria ya Kiislamu ambaye kwamba si makosa ya kasidi umagire male marba dami tofauti hukumu yake na hukumu ambaye kwamba na kasidi. Tayib, ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ta'kulu sonomzije amwalakum mali zenyu de mali yako mwenye sono wije na gambwa sono wije. Kwa sababu gani? Wagambwa la ta'kulu sonomzije amwalakum mali zenyu sonomzije bainakum gati mwenye bil batil kwa batil. Maana yake mbwani hata kaneva mali yako ukaije mwenye ukaitumikira katika masala ya mpombe na masala ambayo kwamba ya ulevi na masala ambayo kwamba ya zina, mali yako ambayo kwamba sono wije kwa sababu ya ambayo kwamba ya hali kama hiyo ni haramu sheria ya Kiislamu. Ama wala, la taakulu amwalakum bainakum bil batil, mali ya mnyao pia ni mali yako, walo hata na kufari mali yako kudaku ije ambaye kwamba kwa sababu ni kafiri, Illa kunapatikana jihadi fi sabilillah, ghanima inalaga lakatuma kafiri mali yako adaukija kutoka sheria ya Kiislamu, na ambaye kwamba lakini mkafiri tu ambaye kwamba mbase umswera mali yake umbobe ama mdae, dini ya Kiislamu ambaye kwamba haikutogola mali wala si halali mali. Taib. Marba mwanadamu akuishia mwelu mwengu hasomsanga mali yake uije kwa dhulma ni haramu sheria ya Kiislamu. Uke Muislamu uke kafiri ni haramu. Kafiri mali yake pia kuna kumdhulumia, kuna kumsora mali yako, kuna mali yake, illa kaneva kunalaga jihad shar'i fi sabilillah, mali akatuma ambaye kwamba no yenyirika mali yake, wakati mali ambaye kwamba ni yenyu Waislamu marka mapangana ni yenyu ghanima marka. Taib. Ama lakini ambaye kwamba mnyewe kumshinda nguvu ama kumshinda kulonga ama kumshinda masomo, umdai mali yake sheria ya Kiislamu ni haramu sana kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taakulu ambaye kwamba sonomzija amwalakum mali zenyu bainakum ngati mwenyu bil batili, sonomzija kwa badil kwa gardara, illa sipaku an takuna igaluke tijaratan biashara, biashara ambaye kwamba an taradhin mkani radhi ambaye kwamba minkum ngati mwenyu, ambaye kwamba mkani radhi ngati mwenyu, yani mrizikirane. Maana yake mwana Mtume Muhammad alayhi salam ni tafsiri katika hadithi zile kama thabata fi sahihain Bukhari na Muslim, kuna hadithi sahihi sana kabisa izile. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam agamba kwamba albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, waidi wa kutaga na ya kugula wana khiyari waidi wa ambaye kwamba intihati kuhalawa marba kaneva na halawa na mkanda mgongo mnyehe biashara yake ambaye kwamba faqad wajaba al bai'u, bei ambaye kwamba wajibu kale marba kaneva na hala duka bei ambaye kwamba ilagala kale. Tayib. Wamangana baina ulama gamba kwamba marba kaneva chinuchia kuchikubali ndio wakati ni hali marka dokachi jamnyoka baka chikubali wadokachi si lazima ambaye kwamba azumira masingese mtu male lianna kaneva usevu naita maidu kanogamba ugule mazi mkomba mazi niyo mtu ambaye kwamba wamwikiama pesa wena na wasola mazi na waita nayo wakatumo si badal mali lianna beiyo yeye mwenye yeye na kanyama wena kunyamala we kuita ambaye kwamba kumwika pesa mwemeza na waswa chupa mazi yeye ambaye kwamba nasama pesa yeye kanyamala wena kunyamala hamlongere sio hamlongere mali biashara hiyo ambaye kwamba iyo kama yuko biashara hiyo lianna yaswali ambaye kwamba mrizikiana yeye karizika wewe kurizika na mapesa kwa lava yeye karizika hicho ambaye kwamba usoire. Kwa hivyo maka hiyo ni halali marka. Tayib. Lana gwa alongira ambaye kwamba mnyaka tumara na kumdhulumia sheria ya Kiislamu dini kule mali marba biashara kaneva idiwe nyo ambaye kwamba mkutagra na chindu kaneva mnarizishana na mwekiana wazi haikunga biashara mpombe mali yonga biashara chindu ambaye kwamba halali sio kama mnyao karizika kumtagira mpombe mnyao karizika nyama la mali ama bangi mnyao kumtagira bangi hiyo mali huo ni ulevi sheria ya Kiislamu ile mera. Ama halali soma hachimanyika ni maarufa dini togola. Tayib. Illa sipaku an takuna igaluke tijaratan biashara an taradin biashara ambaye kwamba igaluke umrizike nayo minkum ambaye kwamba nyuwe mgati mwenyu wala taqtulu sonamziko anfusakum nyuhu zenyu lakini jero sio chako maana soma dekaneve hukwe koma we mnyawa mkoma soma jero bal ambaye kwamba wengi wetu jero dunia iwasola sana kabisa waguluka Ulaya mrasalu huwa ambaye kwamba aujera mwe bahari ambaye kwamba wakuogera kola dunia ambaye kwamba ita Amerika maita Europe akapate mapesa ambaye kwa masala ambaye kwamba yakuitanga uhamiaji ama tahrib masala haramu sana kabisa ni mtu luhu wake akuhalaga sana kabisa. Watu kama wana dini Kiislamu wazungumza sana kabisa mchama tukachigambira inna mtu kama huyo marka ni hatari sana kabisa wa vijana na wamanye siku dhimbi kama ni biashara ambaye kwamba ba yani watu huyo nafakate na abu ula ba atara wa simu aga miesifaka hata na ambaye kwamba ingirani mwe bahari mara mbako hatuafa kila siku kama ambaye kwamba kufa wantu marka luhu wako ukome kwa sababu ya dunia ama ukome mnyao ni haram sheria ya Kiislamu ila waislamu watatu wanapatikana sifa hizo wadaka komigwa. Tayib. Inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja bikum kwa nyinyi ambaye kwamba rahiman ni yuja mwenye kumnaharisani wa man mtu yaf'al naja man dhalika mbuliyo udwanan ambaye kwamba kwa kukosea kwa kasidi wa dhulma na dhulma ambaye kwamba kwa gardara ya dhulma fasawfa baadaye ambaye kwamba nuslihi na chimjere nara na chimjere nari ambaye kwamba ama nusli na chimvalishe nara na chimvalishe nari wa kana dhalika mbuliyo ambaye kwamba igaluka yasira ihuha ala Allah kwa Mwenyezi Mungu. In tajtanibu kaneva marka mnarhebeka kabaira katika madhambi ya makulu mnarhebeka msiku ya jamanya machi ya tunhauna ambaye kwamba mhebigwe anhu katika ambaye kwamba kabaira hizo mhebigwe nukaffir ambaye kwamba nachimaafie na ankum nyuwe Sayiatikum makosa yenu mjamanye mnungu achigamba na chimaafieni. Wanudkhilakum na chimjere ambaye kwamba mudkhalan kwa kujera ambaye kwamba kariman kuna sharafu na izzi sana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu achigamba ambaye kwamba intajtanibu ambaye kwamba kaneva mnazi halabira amba mnazinyirika ama mnazuwika mse kuzisogera. Intajtanibu ambaye kwamba mnazuwika kuzisogera kabaira madembi ya makulu mubiqat ambaye kwamba asharatul mubiqat ni madembi makulu sana kabisa 10. Mtume Muhammad atema hadithi sahihi sana kabisa madembi ya 10 ambaye kwamba ama dembi zinkulu zose kaneva mnazihalawira hamnazisogere machi dembizo ambaye kwamba mani zia tunhauna ambaye kwamba mrebigwe anhu katika ambaye kwamba dembizo nukaffir ambaye kwamba nachimaafieni ankum nyuwe manake nukaffir nachimfucheni ankum nyuwe sayiatikum makosa yenye mjamanye ambaye kwamba waver na wagosa chimfucheni wanudkhilakum ambaye kwamba nachimjereni mudkhalan na chimjereni ambaye kwamba kwa kujera ambaye kwamba kariman kweli sana kabisa. De Mwenyezi Mungu ya kunga kamjereni mbwani marka kaneva mnapatikana marka dembizi nkulu hamnazire nazo wakati marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kamjeni janna liana ni haramu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo hamjamanyize shirki mna wakamjere nare ni haramu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nare na kamjere yuja ambaye kwamba mjamanyize shirki. Tayib, hadithi sahihi sana kabisa, hadithi ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kaikawazi sana kabisa akuzungumza katika masala hayo ina ambaye kwamba vintu 10 vimanye ni sana kabisa. Min hadithi Abi Huraira ambaye kwamba marfu'an ambaye kwamba yaweriwa Mtume Muhammad alayhi salam agamba kwamba ijtanibu sab'a almubiqat ambaye kwamba kwechungeni sana kabisa katika mfungate zinhulu sana kabisa zikuhalaga katika amali zako. Masaba namgamba qila ya Rasulullah mfungate hizo kulon katika mubiqat mbwani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad alayhi salam agamba kwamba ashirku billah, ya kwanza ni shirki, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika ambaye kwamba akbaru dhunub, dembi kuna nkulu sana kabisa ni katika dembizo. Tayib, wa qatala an-nafsa allati harama Allah illa bilhaq, ni kukomaluhu ambaye kwamba wa mwanadamu illa luhu ambaye kwamba ukena haki yake ukomerwe maini haki chilonga kale haki yake ambaye kwamba illa bihda thalatha tatu ambaye kwamba imwe kipatikane maini, ama ni mzinifu ama nikakoma mnyawe ama kafosa mwidini. Lakini mtu Muislamu luhu yake ukomigwe kama kwamba mkome mara yani dini Kiislamu ambaye kwamba ile mera itogole male. Tayib, ya ambaye kwamba ya katatu wasihru nusawi usawi ambaye kwamba ni katika akbaru dhunub min ashirk, na ambaye kwamba ni wasila ambaye kwamba za kujinga sira nyingi sana za kuingira za kumnyamiza Mwenyezi Mungu shirki, na wengi wengi wetu katika jamii yetu alama hiyo wananayo katika shirki. Tayib, wa akalu riba ni kujariba ambaye kwa mara nyingi sana kabisa riba wije de jero siku zimbili maisha jero maisha ya riba na waitwa kuishopa na magharibi na ambaye kwa maisha yao maisha ya riba. Mara ni sana kabisa ni katika ambaye kwa akbaru dhunub. Tayib, wa akal mal yatama ambaye kwamba ni kuja mali ya yatima na ni haramu sheria ya Kiislamu sana kabisa. Masala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake Muhammad sallallahu wasalamu alayhi kachigambira ambaye kwamba ijtanibu sab'a almubiqat, kwechungeni katika mfungate zikuhalaga katika amali zenyu. Intajtanibu kaneva marka mnaichunga kabaira katika madembi ya makulu sonomi yengire katika zina madembi ya makulu udanho ndembi nkulu ambaye kwamba ukome mnyao Muislamu ndembi nkulu na kati wingire shiriki ndembi nkulu usawi ndembi nkulu zose zonga toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, intajtanibu kaneva mnaichunga kabaira ambaye kwamba madhambi ya mako mnayachunga machi yatunhauna ambaye kwamba mrebigwe anhu katika ambaye kwamba dembizo nukaffir ankum ambaye kwamba nachimaafieni ambaye kwamba nyuwe sayiatikum nachimaafieni makosa yenyu wanudkhilakum ambaye kwamba nachimjere ni mudkhalan ambaye kwamba kwa kujera kariman ambaye kwamba kweli sana kabisa. De Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu kaneva na kujera mwejana yake hakuna kulave male. Allah tabaraka wa Ta'ala kaneva na kujera mwejana yake mtu nakulave hakuna male.
Tayib. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba ambaye kwamba wala tatamannaw, sonom tamane, ma chi ya faddala Allahu, Mungu amfadhilishe, bihi, ambaye kwamba chintu hicho amfadhilishe, ba'dakum, baadhi yenyu, ala ba'din, katika ambaye kwamba baadhi yatu katika wavere mgati mwenyu Mwenyezi Mungu chintu amfadhilishe moja wenyu mwingine katika mali ama katika ilmu ba sono mtamanane ambaye kwamba mkatamana ukashala ambaye kwamba mnyango madini jana na iguna igwasora ne higwe mieba ama mali ya fulani ambaye kwamba yasole gwene higwe mieba. Marka hiyo tamakama hiyo ambaye kwamba sonom jamanya ama sonom tamane Mungu gwa vihi marka Mwenyezi Mungu akachigambira longozi. Tayib. Lirijali ambaye kwamba wavere nasibun wanaupanda ambaye kwamba mimma chi yaktasabu, lirijali wagoside lirijali wagosi nasibun wanaupanda ambaye kwamba wadahali mimma chi ya marka lirijali wagosi nasibun wanaupanda ambaye kwamba mimma chi yaktasabu washegeye katika huriza washegeye de wanachao wenye washegeye wenye. Tayib. Walinisai waverna ambaye kwamba nasibu wanaupande mimma chi ya marka iktasabna ambaye kwamba washegeye wenye. Wasalu llaha ambaye kwamba mlombezeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fadlihi, katika fadli yake ziada yake. Inna Allaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana ni yuja ambaye kwamba aliman kamanya bikulli shay'in, kila chintu Mungu kamanya. Ama inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja ambaye kwamba bikulli shay, kila chintu alimu Mungu kachimanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu aino wakati kasera isera ambaye kwamba asahaba yumwenga katika ambaye kwamba nake tangu Ummu Salamata animvera Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ana kisa haina hali sana kabisa. Kisa yake ni kisa yajibu sana kabisa. Hadithi ambaye kwamba yaleti kwenye Imam Ahmed katika kitabu chake fil Musnad, hadithi ile ambaye kwamba aino isera sababu ya mvere huyo ambaye kwamba kilma longire kamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam namgamba ya Rasulullah, mcha Mwenyezi Mungu, yaghzu rijalu ambaye kwamba wagosi ambaye kwamba wafofa waita kwa zinhondo, wala naghzu ambaye kwamba suwe hachikuita kwa zinhondo machika mwenzi nyumba, wala nasuwe marka nisful mirath sina ambaye kwamba katika dahali naho mafungu maidi ambaye kwamba mgosa sa mafungu maidi cho sasa fungu limwenga makacho chikunyuma sana kabisa. Jihad hachikuita hachikudula honda fi sabilillah wala dahali ambaye kwamba chikunyuma chengwa fungu dodo sana kabisa. Fanazala Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala natermusha aya wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo marka sonom tamani ambaye kwamba chia ama Mwenyezi Mungu afadhilishe katika baadhi yenu mnonga mwingine, sonom tamani ambaye kwamba kwa kutamana ambaye kwamba kwa vihie marka ai kasara mukajika Che Muhammad nawe kiawa zinaga ambaye kwamba nyuwe sababu ya ambaye kwamba mwingigwe nusu ambaye kwamba ya mali lianna ambaye kwamba majukumu yenu madogo sana kabisa kuliko agosi. Tayib. Abdullah ibn Abbas ambaye kwamba katika tafsiri inagamba kwamba wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, agamba kwamba wala yatamanna ar-rajulu, mgosi sana tamane, fayaqulu ambaye kwamba agambe laita law anna li mala fulan wa ahlihi, ambaye kwamba egwagambire Mwenyezi Mungu egumi waninkire mali ya fulani ba na familia yake wazana kereke gwaninkire mieba. Fanaha Allahu an dhalik, Mwenyezi Mungu kireba sana kabisa. Lianna mnyao mali nkigwe ma ilmu mnyao nkigwe sonoga Mwenyezi Mungu fulani ilmu yake waninkire mieba ilmu ya fulani, a Mwenyezi Mungu mali ya fulani waninkire mieba, a Mwenyezi Mungu ambaye kama farsama ya somo ya fulani ama ujuzi wa fulani waninkire mieba, iye kungwa mali. Wasalu Allah min fadlihi, mnaombeze Mwenyezi ambaye kwamba fadhili yake na akwinhe kama mnyao ambaye kwamba hiwe Mwenyezi Mungu. Marka kutamana kama hivyo ambaye siyedi male. Na hadithi ndio katika min hadithi Abdullah ibn Mas'ud sahihi sana kabisa. Mtume Muhammad agamba kwamba la hasada illa fi thnatain, hakuna wantu wakuda kuhasidana ama kuda kusana husda illa wantu waidi mahane waidi ambaye kwamba rajul ni mgosi atahu Allahu malan fasaladahu ala halakati fil haqq, ni mtu ambaye kwa Mwenyezi Mungu mali yake chiona msa ambaye kwamba ailava kwa dini ya Kiislamu, aisapotera Uislamu wa masakini maogoni wanasala mali yake chiona namsi. And fayaqulu rajul ambaye kwamba law anna li mithlu mali fulan, egumi ambaye kwamba napatire mithli ya fulani ba egu napati mithli ya fulani. Marka waidi mara kwanza hakuda hamane kufi ana male rajul atahu lahu almal wa rajul atahu lahu alhikma, mtu Mwenyezi Mungu dini na ilmu Amfahamishe Uislamu na mtu Mwenyezi amwinhere mali waidi wano hawakudaha kwa chinyulu mali kwa dini ya Kiislamu lana kichama na khairi yake kaneva yuna ambaye kwamba katangaza dini ya Kiislamu cho namsi wena ukalava mali cho namsi nyosi muajari zimwenga ambaye kwamba Mwenyezi mkupata yani sono ambaye kwamba mwikiane husda kwa zinyo ambaye Mungu wako chilonga. Hadithi ndu dhaifu, lakini hadithi ambaye kwamba katika Bukhari va kulonga, lakini hadithi ambaye kwamba maulama wedalishia sana kabisa kwamba salullaha min fadlihi, msualini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhili yake, fa inna Allaha yuhibbu an yus'ala, ambaye kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba katogola yuja ambaye kwamba akumlombeza makamlombeza Mwenyezi Mungu Mungu ambaye kwamba kutogora maombi yako. Wa inna habbu ibadillah ila Allah alladhi ambaye kwamba yujibu alfarj, Mwenyezi Mungu Subhanahu atogola sana kabisa mtuma wake yuja ambaye kwamba wakati ambaye kwamba anapata farji anafungula farji akumshukuria Mwenyezi Mungu sana kabisa. Tayib, marka masala inshallah taala masala katari sana kabisa. Lazima husda moyo tuchilave sana kabisa. Mnyao kaneva kumona na mali mnombeze Mwenyezi Mungu mali yake Mnungu aizidishe, wenene ambaye kwamba Mnungu akuzidishe. Kaneva na kumanya mtu ambaye kwamba ni alim ni shekhe na kumanya tangaza dini ya Kiislamu, lakini kuna kunyuma ambaye kwamba no apatikana ambaye kwamba katika kapata biashara ama kapata kazi hedi sana kabisa, niyo biashara na dini yake ambaye kwamba yose atanga eganya kwa hamwenga. Ndio wakati mwaka uhasiri ni mkali sana kabisa, na wengi jero china mashaka mengi mengi sana kabisa, na ni katika mashaka yana mazina katika dunia na ambaye kwamba katika mali namba 1 sana kabisa. Na Mwenyezi Mungu marka ni china kwa mwenye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akamtogore mwenye wewe marka lombeza Mnungu akunya zose mbili marka mali na bana dini unengi naho gaukara marka yuja dini yako kuitumika kwa haki na mali yako kuitumika kwa haki. Wala tatamannu ambaye kwamba sonomtamane machi ya faddala Allahu Mnungu ambaye kwamba amfadhilishe bihi mayoba ba'dakum amfadhilishe baadhi yenu katika wagosi ala ba'd na katika baadhi yenu katika nyoa vere lirrijali wagosi nasibun wana upande mimma chi ya mark iktasabu washegee wenye huri zao walinisai wavere nao nasibun marka wana upande marka mimma chi ya iktasabna ambaye kwamba washegee wenye hano. Marka kuna swali wanakuda kuuza wagama wadakugamba ambaye kwamba wai wavera gamwa na yake mwezi nyumba dini bagama vera shege siku hizi mbele ambaye kwamba wavera shegea watoa masaha mnane ye na hadaga nyumba zao mwede wai dini ya Kiislamu yagamba wavera yake mwezi nyumba hana ambaye kwamba chagama chapatambani wavere wanachia washegee wenye gosa achia shegee wenye en icha shegee wenye mvera ambaye kwamba yeye haitire kaza da kushegea kaneva ambaye kwamba ni dini ambaye kwamba kushegea ni khair kushegea ni sawa sawa. Kaneva ambaye kwamba zahabu yake ana nayo najamanya business mu nyumba yake ambaye kwamba bilia kuhigwa ambaye upande upande na fungura biashara de marka nchashegea mwenye huri yake mwenye. Lakini ambaye kwamba asla sheria ya Kiislamu mvera ite kazi akashegee de dini ya Kiislamu marka itogole male illa dharura kaneva inalagala kama husevi na mkushegea masamna vernagosi wakati wa makani hali ambaye kwamba imanyika ni maarufu ya hali ya dharura, lakini asali ya mvera shegee sheria ya Kiislamu sio male. Tayib, wala tatamannu ambaye kwamba sonomtamane machi ya faddala Allah mnungu amfadhilishe bihi katika maiyo ambaye kwamba ba'dakum baadhi yenu ambaye kwamba ala baadhi na watu wake lirrijali marka wagosi nasibun wanaupande mimma chi yaktasabu ambaye kwamba washegeye walinnisai wavera marka nasibu wanaupande mimma chi iktasabna ambaye kwamba washegeye wenye. Wasalu Allah wasalu mlombezeni Allah Mwenyezi Mungu min fadlihi katika fadli yake ambaye kwamba na kuiha kwake. Inna Allah Mwenyezi Mungu marka kana yuja ambaye kwamba bikulli shay'in kila chindu aliman mnungu marka ana ilmu nacho. Tayib, walikulli ja'alna muwaliya mimma taraka alwalidan wal aqrabun. Aina ambaye kwamba katika maulama mufassirin wakhilafiana kwamba aya inasaqwa ni mansukh, aya ni mansukh inasaqwa kwa hii marka longozi walladhina aqadat aymanukum, aya marka inasaqwa hukumu yake inasaqwa. Wamwana gamba aya yose inasaqwa male inasaqwa nusu walladhina aqadat aymanukum ni inasaqwa longozi kuna marka aya hukumu yake bali cheyaho. Wamwana ambaye kwamba waita kauli kama hiyo, wamwana gamba aya yose ambaye kwamba inasaqwa hukumu yake ambaye kwamba haikulimale. Tayib, walikulli ja'alna walikulli wahidin kila moja mwanadamu ja'alna chimjamanyiza muwaliya uja kumdahala kakila mtu ambaye kwamba mbigwe Mwenyezi Mungu kajamanyiza marka uja kumdahala Mimma chi taraka ambaye kwamba chirekire ama walikulli kakila yumwenga ja'alna chimjamanyiza ambaye kwamba muwaliya ambaye kwamba uyakudaha kudahala ama uyakumdahala mimma chi yataraka alekire chirekire alwalidani wazazi wake waidi wamwereke icho alekire adakuwadahala masala kudahala kwamba jakunyuma. Tayib, wal aqrabuna ukona ambaye kwamba chujamanyiza ambaye kwamba wadahalane walladhina waja marka aqadat ambaye kwamba itogeze mikono yenyu aqadat ambaye kwamba itogezwe aimanukum mikono yenyu ambaye malapiro yenyu ambaye kwamba yatogeze manake mbwani zemenizo ambaye kwamba kabla alislam na kuna masala ambaye kwamba mbuyao ama mru yose jirani wako ama muislamu yako mtogole sana kabisa na ukamjera mkono wako wamgarubwa ngawe ha menafa ambaye kwamba nondahale yena ugamba ambaye kwamba na minafa nondahale ama minafa ambaye kwamba mali yangu ambaye kwamba uongoso nusu ya mali ambaye hawerekane ni wambuya ama buleno kwa Uislamu peke yake. Zemenizo anivo ambaye kwamba Waislamu na kihana mikono kama hivyo. Hata baadhi ya masahaba ambaye kwamba wakaita Madina ambaye kwa Muhajirin na Ansar waanza ambaye kwamba kudahalana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maka masala ya ambaye hana marka kaya nasaka. Tayib, marka na kuizemru yose si mali hana haki nayo hana mbwani agafu ana kandara darama fana kansigiraye dena mnami nongo upande wangu wa mali ani higwe adaka sabuni kambe kama wenye mali wako wamesoma. Tayib, walladhina marka waja aqadat ambaye kwamba en wamiliki ya imanukum na malapiro ambaye kwamba mwajere mjane mikono katika malapiro faatuhum wengine maka nasibahum wengine upande wao wa mali ambaye kwamba katika dahali. Inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja shahida ni shahidi ya Mwenyezi Mungu kwamba ala kulli shay'in Mwenyezi Mungu shahidi. En masala kama chongere masala yanasakwa lakini walikulli ja'alna muwaliya mimma taraka alwalidan wal aqrabun hiyo inasakwa mali baadhi ya maulama ni voitire inasakwa ni kunyuma kwamba walladhina aqadat aymanukum faatuhum ambaye kwamba nasibahum wengine ambaye kwamba nusu yao ambaye kwamba ya dahali hiyo ni inasakwa. Tayib, marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam achiga ambaye kwamba kullu halfin kana fil jahiliyati kakila malapiro yagaluka katika wakati wa jahiliya ayo ambaye kwamba hayukoma yanasakwa. Tayib, marka ayan fanasakhtaha marka yanasakwa sababu yanasakwa mbwana kuizemru ambaye kwamba agambe maneno ni yangu ama mali sisigira na haki nayo yena katu marka na haki nayo marka ni katari sana kabisa kipindi hicho ambaye kwamba amdhulumie mnyawe ama adhulumie wayawe mali zao. Masala marka hakungigwa mali marka masala hayo hayakungigwa mali. Tayib, Mwenyezi Mungu achifahamishe inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Tayib, walikulli ja'alna kila moja walikulli wahidin ja'alna marka kila moja marka chimjamanyiza muwali ya ambaye kwamba akumdahala chijamanya ambaye kwamba kila mtu ambaye kwamba apate kudahala mtu mimma chia dahale chia katika mali taraka ile kile alwalidani wazazi wake waidi. Tayib, wala aqrabuna ambaye kwamba na ukolo wake walladhina waja marka aqadat ambaye kwamba walapirizwa imani kumalapiro yenyu waja marka muwafungire fundo katika malapiro. Aqadat marka muwafungire fundo ya imanukum katika malapiro yenyu faatuhum ambaye kwamba wenkeni nasibahum wenkeni upande wa mali wa dahali. Inna Allaha Mwenyezi ambaye kwamba kana yuja ala kulli shay'in Mwenyezi Mungu nanga mwake ambaye kwamba shahidan marka na ushahidi nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu nachiga use marka waja wafahame dini vekulonga kaneva na aya ambaye kwamba ni mansukh na ambaye kwamba kiasi na sakwa chena sakayo kaneva na ambaye kwamba iyo ambaye hukumu yake na ichimale ndo marka chaitogeza hukumu yake ichimala. Tayib, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba ar-rijalu wagosi qawwamuna ni waja ambaye kwamba wakumamula ala nisai wa mamula katika mnanga mawavere hukumu zao bima kwa chia faddala Allahu mnungu wafadhilishe ba'dahum baadhi yao ambaye kwamba ala ba'dhin katika baadhi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu viumbe vyake ambaye kwamba mgatimo yake kawafadhilisha wagosi ambaye kwamba hingwa daraja huna hulu sana kabisa kulongoza ambaye kwamba ulimwengu na kuongoza ambaye kwamba kila aina ya hukumu wagosi wekigwao liana Wena wengigwa Mwenyezi Mungu kafadhilisha yakongera mara kwanza Nabiullah Adam alayhi salam niye mara kwanza kumba anziwe kumbigwa baada ya kumbwa mwana chichi. Yaonyesha ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kamfadhilisha Adamu ya kwanza mvere katakumba kunyuma. Yakaidi ambaye kwamba wagosi wose ambaye kwamba wapatikane wachume, hakuna mchume mvere male, lana mvere hakuna kulongoza ambaye kwamba jamii ya Kiislamu male, wala mvere hakuna kuongoza ambaye kwamba katika ambaye kwamba dola ya Kiislamu male. Tayib. Kaneva ambaye kwamba na imamu kwa katika misigiti ambaye kwamba ni wagosi, na katika makadi katika mahakama ambaye kwamba kuhukumu sheria za Kiislamu ni wagosi, na katika kusola mgosi akungwa meheri ni mgosi. De marka ar-rijalu qawwamuna, marka wagosi ni waja wachimaire katika ambaye kwamba kuwahogamia wavere. Tayib. Ar-rijalu wagosi qawwamuna waja wachimaire ambaye kwamba katika kupanga ala nisai katika kuwapangira wavere, bima kwa chia faddala Allahu mnungu afadhilishe ba'dahum katika baadhi ya wagosi ala ba'dhi na katika baadhi ya wavere. De kufadhilisha uko na ambaye kwamba hakumaanisha wavere ambaye kwamba wafadhilisha paka kweja na wagosi nao ambaye kwamba wakunga kengireo halaka mala kwa kengireo wengi wo male hano katika amali ya janna ni kuichamru ambaye kwamba na ujuzu wake na maombi yake na ibada yake na moyo wake safi. Ama lakini jumkumuni kulongwa na wagosi ambaye kwamba wafadhilishwa welongozi kwa wagosi ni katika masala ambaye kwamba ya nyumba kaneva naswa na najika. Mgosi ambaye kwamba ni yeye akulongoza katika qawamun mwenye kupanga inyumba masala yake. Hata ulama mwenga wahanganya wagamba hamba hata khande kupikwa lazima mgosi uzigwe mwago kupikwa bwani, hata khande kupikwa mwe nyumba lazima amri leko mgosi kupikwa bwani. Marka mgosi ana haki zaidi sana kabisa katika jukumu la nyumba. Lakini useme siku zimbili ambaye kwamba wandugu zetu ambaye kwamba wakuishi Ulaya, Marekani ambaye kwamba na za magharibi zose siku zimbili ambaye kwamba nyumba zitawala wavere no ambaye kwamba tuzi hukumu sababu inaitwa mbwani liana wakaita kuja ambaye kwamba wazungu wagamba na msaidiwe katika ambaye kwamba khande na afia ba Medicaid hiyo makani yetu shida shida sana kabisa iberewa gosi ama ibalange hukumu za gosi demvere kava kingwa Medicaid na kingwa bili ni mzungu unamle tarakibili marka na kulave mwenye nyumba marka na kulave mwenye nyumba bal hakudaha ambaye kwamba hata ulonge naye marba kavaka sa Medicaid makani hatari sana kana gosi wengi sana kabisa engreje hela kwa sababu ya masala hayo. Taib. And usevi no bawavera ambaye kwamba hawi uongozi mali wachuhogamia dunia nzima na watata mala bado waonga kubura bandera paka wepepere wao, lakini kwamba heihata heihata lima tuadun hegaluke male ikane mwezi nyumba zenyu mabuleni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chungani wazana wenyu na gosi zenyu na ndoa zenyu, lekani kujikawira ambaye kwamba sifa kama wagosi ambaye kwamba hamna male, si sharafu yenyu male wala si izi yenyu male katika wavere inshallah taala. Na ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala egu wavere awengire majukumu kama wagosi wengigwe egu yagambe kwamba annisau qawamuna ala rijal egu chingire kujua shu egu chingire kui egu yagambe kwamba annisai qawamuna ala rijal egu jero chaga mgwe hivyo jero egu chingire kwa wavere kiasi na jero yatosha ambaye kwamba mkuminyizwa namba yatosha jero sana kabisa, lakini egu yongezeke sana kabisa yaga mwavere ambaye kwamba niyo walongozi kwa gosi, yani hakika kwamba egu chiishi hasa majodoro. Taib. Ar-rijalu wagosi qawwamuna wajawa kupanga ala nisa kwa pangira wavere bima kwa chia faddala Allahu mnonga wafadhishe ba'dahum baadhiya wa ala ba'dhin kwa baadhi ya wavere wa bima na chia mayo markani manzele markani musdar wa bima na chia marka anfaqu marka wakulava katika min amwalihim katika mali zao bili wakulava gosi. Lakini siku zimbili bili za wazungu soma zalava ambaye kwamba ni social aid na ambaye kwamba UN akulava bili siku zimbili. Tayib. Wa bima na chia marka anfaqu marka wakulava gosi min amwalihim katika mali zao, sababu hiyo marka wagosi wahingwe fadhili nyingi majukumu yose marka yakora migongo. Tayib. Fasalihatu wa verewaja marka salihat qanitatu waja markani wa kumata Mwenyezi Mungu na mtume wake na gosi zao, hafidhatu ni waja wa kuchunga lilghaibi wa kumaganya mgosi wete safari achunga bimachi ya hafidha Allah Mungu achungire katika farji yake ichunga mali yo mgosi aichunga wazana wale kuna mgosi awachunga yani nyumba yake aichunga Paka mgosi wake ambaye kwamba kauya ni mgosi huyo akutangwa ni mvere ya kuitangwa salihat qanitat hafidhat lilghaibi bima hafidha Allah. Ni mvere ya mara kwanza ni salihat, kapatikana marka amali yedi na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa ambaye kwamba kukawala janna etangwa salihat. Tena ambaye kapatika sifa kadi qanitatu wa ma'ata Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa ma'ata amali, yani Mwenyezi Mungu kama ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, hiyo ambaye kwamba ya atia hakuipinga male waikubali, wamkubali Mtume Muhammad na ambaye kwamba ezene kilma hiyo amkubali na mgosi wena amsoira ambaye kwamba amkudai amkubali ambaye kwamba hakumpinga male. Hafidhatu ambaye kwamba waverea wachunga wazichunga sana kabisa, wachunga mbali lilghaibi, kumaganya kwa mgosi itire safari ama itire kazi nyumba yake kuingira hovi hovio. Mgosi ambaye kwamba manati hiyo hiyo manatete mkulu hiyo mana mesangazi hiyo kanibasa ya manibasa hiyo achunga ambaye kwamba mgosi entea maganye mwenye nyumba yake msekwaga maasia na wachunga wazana wake ambaye kwamba wasekulumia ambaye chicha maganye na mali yo mgosi ambaye kwamba na hanti yo mgosi echunga hakuilava. Lakini Yesu mgosi kaita safari vya nyumba ya mamulae hata garido mgosi kaneva nyongo ambaye kwamba ni mtu akalombeza amga so amari alava tu marba mgosi kaneva kamaganya unaruhusu siku zimbili ambaye kwamba kuna teknolojia wadoka mtorasi umgambe ambaye kwamba ndugu yangu kuna mna basi zile hana wanga garida kwa monga vino, lakini kwa amari ambaye kwamba ya mgosio hana habari nayo. Solatu ambaye kwamba ntia maganya divuze haraka wazigwa wengi watumika hivyo sana kabisa, sola haraka divuze haraka ntate kuiza marka hiyo sikuchunga ambaye kwamba mali ya mgosio mali ya mgosio ngose kuilava katika ruhusa mgosio. Tayib, Mwenyezi Mungu achigambira Subhanahu wa Ta'ala, wallati wa verewaja takhafuna mkuogo ambaye kwamba nushuzahunna mkuogo ambaye kwamba katika tabia zao kuhinda mwitwi ama kuhinda mpula ama kuonira kula ngamkona ambaye kwamba wewe na kama wasoma wanahakiri zaidi kaneva mkawogoha fa'idhuhunna ambaye kwamba wadieni ambaye kwamba weheni mawaidha mnenga mawaidha mnaji ambaye kwamba wahjuruhunna ambaye kwamba wahijruhunna ambaye kwamba wasameni fil madaji'i katika mwezi sazi de wasameni marba kaneva mvere unamwona ambaye kwamba hinagutwi kanza ambaye kwamba kuhinda mpula kanza kutegera bunyo mwezi wa chiga ambaye kwamba sono mvune zimbavo ambaye kwamba fa'idhuhunna wadieni wekeni mawaidha wadieni kaneva unamwadi unajiko namna bado ache kuendelea na soma wahjuruhunna fil madaji' wasameni katika mwezi sazi manake mbwani sono mgonere mosazi katika nyumba yo kuikala tu upande wa nyumba ambaye kwamba tanika goda ko gona huko msame usazi yani mdumure itoka daba mdumure marka. Tayib, kanevo na ambaye kwamba itoka na kuiduma bado ambaye che kusumbua nao wadhribuhunna watoeni marka kutoa huko kulongwa ambaye kwamba ni kutoa sheria ya Kiislamu itogole hata usiku mnavasakame na ambaye kwamba unakumtana mnugwa wala chiboko wala ambaye kwamba kwaranta wala ngola wala panga. En ulama mufassiri wagamba ambaye kwamba hadithi ya Mtume Muhammad zikika wazi ongo mtena mama yako de mama yako ama goda yako ama ambaye kwamba ngofi yako ama shati yako mtona shati de unagamba Sheikh Abdurrahman ambaye kwamba mverna mtwasha na shati ambaye kwamba ngachumizike vi ama simtwana ama ngachumizike vi ade kwa chumizike ambaye panga paka nimbandike ngoda mara kwanza ande kuona ambaye kwamba usungu wangu paka ande kuma basakame. Lakini siku dhimbi ambaye kwamba gosi wengi wadhribuhunna waisoera mvere ambaye kwamba katoigwa tigindwe zimbavu konga ambaye kwamba naika mwe nyumba konga naita kwao, lakini we ambaye kwamba yani huna ili male marka tabia mbaya sana kabisa. Na Mtume Muhammad akachika ambaye kwamba khairukum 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 li ahli wa ana khairukum li ahli, moja wenyu ni katika ambaye kwamba amshindire khairi katika moja wenyu. Hakika ambaye kama nami Mtume Muhammad ni yuja ambaye kwamba ashindire khairi sana kabisa katika familia nyumba zenyu. Marka nyumba chumizwa kwa maslaha dena wadi na ambaye kwamba mvere kutumika tabia zedi kumnastehea yani kulongana kilma zedi yani kumvuna ambaye kwamba ukakosinya mvune yani umwadi mvere vakunga. Taib, ama lakini nguvu na bunyo na maharanti helete maslaha male. Taib, wahjuruhunna ambaye kwamba wasameni fil madaji migono de mnaga mgo wasameni migono sono fose mwe nyumba na wafunganya vyava kwa naita kwelo jimala yona sharia dara kugamgwa mwe nyumba msame musaze kaneva usaze mbiri yani kaneva ambaye kwamba kuna kugatira kwa mnango ye mnekere kugati maka wego na kwaise ama usaze kaneva mbiri usaze mkugona ambaye kwamba usere ye nagone mtu wenagona mtuhu dini voi kulonga marka.
Tayib, fa in ata'nakum, kaneva marka wana maatiani nyuwa vere no mkubali ni mkulonga na uitongera nunguna ambaye kwamba nawachumiza mwesere chumire, fala tabghu wa vere sonomu kawira alayhinna mimiri yao sabila sira marka ya kuwatoera ama sira ambaye kwamba ya kuwasindikanya sonomu wakawire sira. Inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja aliyan mnungu ambaye kwamba kulanga kabira mnungu ni mkuru sana kabisa. Aina ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chumake Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna hadithi ambaye kwamba izire min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu wa radhiallahu anhu, min hadithi qala gamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chume kagamba khairun nisa, mvere ambaye kwamba nakhiri sana kabisa, imra'atan ni mvere idha nadharat ilaiha, ni mvere katika neva na kusinya wene unamsinya ambaye kwamba yani akuja na furaha ama kumunya munya ama yena ambaye kwamba wene kumunya munya demvera kwa nakusinya kaneva ni mvere di mara kwanza msinyize mvere kumsinyize kwa uso unamsinya ye kaneva anakonya uso ambaye kwamba uso kufutika si mvere di malo, lakini mvere kaneva marbu namsinya yongwa meso yako ambaye kwamba mwako furahi yene afurahi mvere di sana ni huyo. Tayib, wa idha amarataha, ambaye kaneva mgosi anamamrisha chintu anamgamba jamanya vino ambaye kwamba adaatuka ambaye kwamba ama atia mgosiwe. Tayib, wa idha ghibta, kaneva namaganya kwa safari mgosi kaita safari nao hafadhataka fi nafsiha wa mali wa malik wa malaka, yani kaneva namaganya katika safari nao akuhuchungira katika ambaye nafsi yake ichunga sana kabisa na mali yake na mali yako na ichunga sana kabisa. Thumma badaka ambaye kwamba qara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi alaya, mtume nasoma nagamba kwamba ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa, mtume nasoma hilo. Kwa hivyo mvereke kwa sifa tatu hizo marba unamaganya ama kaneva na ukakwikala yongigwa marka mvere wako ukamsinya mara kwanza unamsinya ama kwasinyana marba kaneva na kufurahisha kwa uso wake ama ina nafurahi ni mvere wedi sana, alama za kuonesha ni mvere wedi sana kabisa. Lakini wavere jero ufuti uso ufuti kama usi sana kabisa. Tayib, hadithi ndio ambaye kwa Abdurrahman ibn Auf agamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kagamba idha salat almar'ata khamsaha, kaneva mvere duka sadishano, wasamat shahraha, kaneva mwezi wake somi anafunga somi, wa hafadhat farjaha, kaneva ambaye kwamba farji yake anaichunga, wa ta'at zawjaha, kaneva maati amgosiwe, qila laha nizaga mbigwe ambaye kwamba idkhul jannata min ayi abwab aljanna, ingira mwe janna kila mlango ukunga ambaye kwamba shiiti ukunga ambaye kwamba ingira chagulo mwenye, ambaye kwamba ni hatari sana kabisa. Wavirejea nyana patika alama kama hizo. Idha salat almar'atu alkhamsaha, mvira duke sadishano ambaye kwamba dhuhuri ala mangari alasiri magharibi isha asubuhi na duke marka wa khamsa ambaye kwamba shano hizo naziduke, wasamat shahraha, mwezi wa kasomi ambaye kwamba anafunga somi, wa hafadhat farjaha, farji yake ni chunga sana kabisa, sio mgosiwe mgosi mtuba hakunga wala mgosi mtuba kuda kumdala yenyewe unampata mvere kama unampata hakuna male wa, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa nazidisho chawambeza mnungu ambaye kwamba agose farji zao zichungigwa sana kabisa. Wa ta'at zawjaha, nama ati mgosi hiyo mgosi namgambira tongere hiyo mgosi amnemera nambe kwamba goke mgosi kalemera basi ambaye kwamba rebeka hivyo nezaga migwe katika milango ya janna siku ya kiyama, ingira kila mlango huko ngasagulo mwenye. Tayib, inshallah taala chidani sana kabisa na wavenadala sana kabisa sono mwena kunyuma. Tayib, Arrijalu wagosi qawwamuna, waja kupanga ama waja kumamula. Kilmatu qawwamun ni kumamula ama ni kupanga ama ni kuwapangira. Arrijalu wagosi qawwamuna, waja marka kumamula ala nisa wa mamula ambaye kwamba mnanga mwavere bima kwa chia faddala Allahu sababu ambaye kwamba mamula vere ni ambaye kwa Mwenyezi Mungu kafadhilisha ba'dhum wagosiwa maka ala ba'd na wavere wa bima na chia anfaqu wa kulava sababu hiyo ambaye kwamba wapatirwa bima ni chia maka anfaqu wa kulava min amwalihim katika mali zao lea katika lakini kanevo kulava bili huna mbwani diwi mwenyu makatosa yote gambo ambaye kwamba baba Amina etebila gamba sina, baba Hawa etebila gamba sina, kila siku gamba sina sina, wakati marka we nachukua vezina mzee sina marka min amwalihim katika mali zao wavere marka hana yaonyesha wavere ambaye kwamba wastahili wabiligwe wavere wongi wabiligwe na mali zenyu wavere ongwa chwa na mali zetu. Tayib, Fasalihatu, wavere wajawe di salihat, tena qanitatu, waja kuatia ambaye kwamba gosi zao wakuatia Mwenyezi Mungu na mchume na gosi zao kuatia. Hafidhatun, waja wa kuchunga lilghaibi, kwa kumaganya mgosi wetere safari, bima chi ya hafidha Allah, Mnungu achungire farji yake eichunga ama amana mgosi weichunga kwa chia Mwenyezi ambaye kwamba amchungira amgambire farji yako mgosi mtuso no ambaye kwamba ione ila mgosi yo mahine balani yo Mnungu angira ambaye kwamba ni kuchunga marka. Tayib, wallati wa vere marka takafuna kaneva mkaogoha, takafuna kaneva mkaogoha nushuzahunna, mnaogoha ambaye kwamba mnaona kama ambaye kwamba waanza kweta dibu, waanza kuhinda maguku kuhinda mitwi, ama waanza kwefutula futula. Marka nushuzahunna asali yake ni kwefutula. Mnaona ambaye kwamba wavere waanza kweta debdara, waanza kwefutula futula, he chatenda vihi faidhuhunna, wawadieni wehene mawaidha, wahjuruhunna, ambaye kwamba wasameni fil madaji, migono marba kaneva mnakosha na sono mpugusane zimbavu msame ugona ambaye kwamba shetani ingira gati yenyu paka ambaye kwamba mtondo mkasuluhishwa ambaye kwamba mtondo ambaye kwamba shetani ikaa mwe nyumba. Tayib, kaneva ambaye kwamba bado kuwa kumwadia sifa kwanza mara kwanza mvera na balanga lazima adamu yose mara kwanza na balanga wadiwa mara kwanza agambirwa ni makosa adigwa tena sonovuze agambirwa dinonkosa wengine marka agambirwa. Tayib, na aya ni kuswerwa wallati wa viraja takafuna mkuogoha nushuzahunna, mkuogoha ambaye kwamba waanza kuhinda mbula ama kuhinda mitwi ama ambaye kwamba waanza kuleta dhabdara mwanzo katika wapi katika mafaidhuhunna wadieni mara kwanza first mwanadamu anakosa wadiwa. Tayib, wahjuruhunna mnamwadi anaji kabaro naona bado eche kuendelea sifa zake soma wasameni fil madaji katika migono na sorofo se mwenye nyumba utajumba ndugane wala utajumba jirani male gona mwenye nyumba mmo gona mmo gona upande wa nyumba. Tayib, wadhribuhunna ama watoeni kutoa huko chigamba ni amama ama ni ngofia ama umtoe ambaye kwamba na kurumbao ama shati ama gamisi, lakini mnugwa na bunyo hiyo ambaye kwamba mwana mwenye unamvune zimbavu wena unavune zimbavu. Tayib, fa in ata'nakum kaneva ve wana mati'ani wanamkubali yomkulonga na waitongeraba fala tabghu alayhinna sabila sonamu akawire sira ambaye kwamba ya kuwatowera ama sira ambaye kwamba ya kuwavuna zimbavu. Manake mba mufasira magamba ambaye kwamba hata kaneva kakosea mwaka wazuzi sono mkumbuse mgambe ambaye kwamba una habari mwaka wazuzi kunikosea jambo mwaka wazuzi ambaye kwamba kuna makosa sana kabisa hapana sono mgulgo hiyo nsira kukawira ambaye kwamba mkora kumbiza katu marka ama kaula sira ambaye kwamba yani mtoane nao hiyo marka mwenyewe katika baba sono mwaka ule sira ambaye kwamba ya kualumiza. Fala tabghu sono mwaka ule wa alayhina mimri ya sabila sira inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja ambaye kwamba aliyan ambaye kwamba mnungwe kulanga kabira mnungu ni mkulu sana kabisa. Wa in khiftum kaneva mnogoha shiqaqan ambaye kwamba khilafu kaneva mnogoha ambaye kwamba nakuze khilafu katika mkati mwenyu bainihima katika mgosi na mvera wa solane kaneva mkogo ambaye kwamba hagata na hingire khilafu amna khilafu fab'athu wala vizeni fab'athu wala vizeni hakaman wala vizeni mhakimu min ahlihi katika ahli yake mwana churume nala vizwe katika hakim muadilifu muislamu katika ahli yake. Tayib, wa hakaman min ahliha mwanishi chena ambaye kwamba nala vizwe ambaye kwamba qadi ambaye kwamba katika ahli yake katika ukolo wake naletere marka makadiana maidi marka na walonge wowo marka na wingire kesi ya marka ya hawaidi marka wasolane mwanishi ambaye kwamba nduguze ambaye kwamba wa hakimu na mwanachuru nduguze wa hakimu marka nabira na wasimreo. Tayib, in yurida kaneva wanaunga islahan ama maslaha waidiwa mahakima waidi kavanaunga maslaha wasaidi ambaye kwamba kaneva yuno mwechi cha nduguze wa fosa hakima kafosa ambaye kwamba aunga maslaha hakunga kumbizi wala hakunga ndugu yasigwe wala hakunga fodha wala hakunga mbwani aunga maslaha yuna ambaye kwamba ndugu mwana churume na ambaye kwamba ni hakimu yenaye aunga maslaha hakunga fodha hakunga nyumbani katimuka hakunga ambaye kwamba nyumbani kafa aunga maslaha marka mwana kama in yurida kaneva wanaunga islaha na ambaye kwamba maslaha yuwafiqillahu bainahuma Mwenyezi ambaye kwamba anawafajie waswaidi yani hukumu za Mwenyezi ambaye kwamba anaziwafajie na zile hukumu zina khairi wadi wao. Inna Allaha Mwenyezi ambaye kwamba kana ni yuja aliman mnungu na ilmu na huna sana kabisa Khabira, Mnungu ana habari sana kabisa akona mkujamanya, Mnungu ana habari nayo. Hano chahinywa maslaha ambayo kwamba nyumba hivyo kuhukumiwa na nyumba ambayo kwamba idikana vanakoshana lena mvere na mgosi kaneva nasolana, lazima ambayo kwamba na watowane ama nakulagale nhombizi ama nakulagale edi ama nakulagale khilafu kaneve nalagala yasuluhishwa vino mwane chiche wa nduguze ambaye kwamba wakuoneka wana dini ama nadekula hamasa hakimu akone katika familia hiyo ambaye kwamba etangwa na mwane chiche na nduguze na katika hakimu wana etangwa mahakimu yana maidi marka kesi wengirao kanevo wanao na wanawaidi ambaye kwamba hawade kuhishi na akomane na alomizane na atigahezi mbavu ama Uislamu na ubalange ama na burburushane ama na wataka sana nkulu wana amri na ambaye kwamba wapange ama wawase amgambe mbwango ambaye kwamba mvano ambaye kwamba chimwasa chikwinga amri vile ambaye kwamba chimwasa chimfasaka manake ambaye kwamba hoda kuishi naye male ama mwaleji chihode kuishi na mgosi wama chimpangani wadakuwa panga pia sheria ya Kiislamu itogola sana kama kupinga male lakini mahakimu ya walavu wanyani marka ulama na khilafu magamba ambaye kwamba walavu na ndugu katika wasolane wamonaga hapana dola ni Kiislamu ni kulava kaneva ni mahali na dola ya Kiislamu hakimu wa walava dola ya Kiislamu hiyo na kadumu na ambaye kwamba ni kujenda hiyo na kadumu waidi wao ni kujenda katika hukumu. Tayib, kaneva hakuna dola islamia mala marka jeshi za zungu mahakama ambaye kwamba ya kuzungu hiyo nadumu wena cha sola baadhi ya maulama gamba naam ha yadaika soligwa mahakama kaneva machicho ino masalaha yake ambaye kwamba kila mwagu atigino Zimbabwe ama mbango ino mvere ambaye kwamba hakumdaga vedi machicho ambaye kwamba mgosi hakumdaga ve hanambgani wasumo watesana wakatuma kadi lazima gonga kadi ya wazungu lazima ambaye kwamba waisinye kesino gwani madam mushaka ambaye kwamba wava barua ambaye kwamba wapanga idi wao yona pia yansa ambaye kwamba baadhi ya maulama nivoitire. Tayib, wa in khiftum kaneva mnaogoha shiqaqan ambaye kwamba khilafu ama nakuze khilafu ama kunaga khilafu ba bainihima katika waidi wao ambaye kwamba wasolana kuishi hamwenga kaneva I love you ambaye kwamba isiraba ama I love you ambaye kwamba karibu na kusiraba nokweza khilafu matukano na mchafu kutana bakuli kutana mashaba khilafu iza itanavya katumarka fab'athu wala vizeni marka fab'athu wala vizeni hakaman wala vizeni mhakimu ambaye kwa min ahlihi min ahli rajul kwa upande ambaye kwamba mgosi na kuize marka hakim wa hakaman min ahliha na kuize hakimu na ambaye kwamba kwa upande mwanachiche in yurida kaneva wanaunga ambaye kwamba mahakimu islahan ambaye kwamba maslaha ama idiwana kaneva wanaunga maslaha yuwaffiqillahu bainahuma ambaye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nawafajie mgatima katika maslaha yao. Inna Allaha Mwenyezi ambaye kwamba kana ni yuja alima mnungu kamanya ambaye kwamba khabira mnungu ambaye kwamba na ilmu na kuna husana kabisa ya kumanya. Waabudu Allaha maabudeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala tushriku Mwenyezi Mungu sonomu mshirikishe bihi ambaye kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba shay'an chindu wa bil walidaini wazazi wenyu marka wajamanyizeni ihsana ihsani wa bidhil qurba ukolo wenyu na ambaye kwamba wajamanyizeni ihsani wal yatama wa mayatima ambaye kwamba hawana tate ambaye kwamba wajamanyizeni ihsani wal masakini wa masakini kwamba hawana mtu kuwalisha wana ambaye kwamba walisheni wajamanyizeni ihsani wajari dhil qurba ambaye kwamba jirani wako karibu nawe katika ukolo na ambaye kwamba mjamaiza ihsani wajari aljunubi ambaye kwamba jirani wako kwamba ehali na ambaye kwamba wala ambaye kwamba sio ukolo wako na ambaye kwamba ehali nawe katika ukolo ama ehali nawe katika ujirani ambaye kwamba naye mjamaiza ihsani wa sahibi bil jambi ambaye kwamba mbuya karibu nawe na ambaye kwamba mjamaiza ihsani wa ibn sabila ambaye kwamba mpita njia ambaye kwamba katika musafiri yene ambaye kwamba mjamaiza ihsani wa maana waja malakatu amiliki ya imanukum mikono yenyu katika watumwa wana ambaye kwamba as-sala as-sala kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume Muhammad akafa Mtume akamba wa saladi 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 na watumwa manyeni saladi manyeni wakati wake watumwa na manyeni as-sala as-sala wa ma malakat imanukum wa maana waja malakat markazi miliki ya imanukum mikono yenyu katika watumwa wana manyeni na jamani ihsani. Inna Allaha Mwenyezi Mungu la yuhibbu hatogole male man kana mtu agaluka ambaye kwamba mukhtalan mtu ambaye akwefagala tena ambaye kwamba fakhura ambaye kwamba akwevuna vuna ana kiburi zaidi Mungu amtogole male. Aina ambaye kwamba yalonga katika ihsani 10 ambaye kwamba zikungiwa kwa mwanadamu. Ihsani 10 zikungiwa katika mwanadamu. Ihsani ya kwanza ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muabudeni wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shirki katika ibada yake. Na shirki ambaye kwamba yapana mahali hengi na hengi sana kabisa. Kuna shirku akbar na shirku asghar.
Zose ambaye kwamba zongwa mwezi manya ambaye kwamba shirki sono mzingire. Tayib. Mwenyezi Mungu achigamba kwamba wa'budullaha, maabudini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi, sonamu mshirki, sonamu mjamiza shirki bihi, katika ibada yake shay'an Mwenyezi Mungu chintu. Wa bil walidaini ihsana, wazazi wako na ambaye kwamba waidi wakoreke wajamaiza ihsani, hata kaneva ni wazungu makafiri wajamaiza ihsani, lakini kwamba wanakugamba sonoduke saladi, sonola vezaka, sonoite kwa msigiti, sona ambaye kwamba ukaduke, sonola ve sadaka, sonoite kwa dusi, sonotangaze dini, wakatuma nakulonga hivyo soma wala fala tudihuma, wakatuma kasono wadhi'e chindu ambaye kwamba hitakwedi kwa msigiti wako, hita ambaye kwamba kwa dini yako, tangaza dini yako, sono wakubali ya kukulonga marba kwa nauke kafiri ama nauke ni muislamu ama nauke mu'min ama ni munafiq, mzazi akwereke ambaye kwamba aistahili ihsani kwako marba hata kama kafiri. Wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tud'ima, kaneva kadedhala ambaye kwamba ugose mzungu ambaye kwamba dedhala ugose kafiri wakulavo msigiti kwa makanisa wakati sono wakubali hata kama kuinkare kare kulimali. Tayib. En ihsani hiyo kulonga Mwenyezi Mungu kaizungumza mahali nyingi sana kabisa. Waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mnunka hukumu ambaye kwamba abuduwe chedu na wazazi waidi na ambaye kwamba wajamaizo ihsani. Na Mtume Muhammad alayhi salam li Muadh ibn Jabal, kama Muadh ibn Jabal asahaba mkuu sana kabisa, Mtume kamgamba kwamba tadri ma haqqullah lil ibad, Muadh kumanya haki ya Mwenyezi ambaye kwamba kwa unga tuma wake, idha fa'alu dhalik an la yu'adhibuhum, kaneva watu mwaneja manyambuliyo illa mnungu ambaye ma atadru ambaye atadri kuimanya ma haqqullah ala al-ibada, haki ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake Muadh kuimanya. Qala mtume namga, qala ashaba naga kama Allah wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu ambaye kama na mtume wake na wamanyize. Mtume naga kwamba ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, ni kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msikujumuza chintu chochote shirki. Thumma qala mtume namgamba Muadh, atadri ma haqqullah ala al-ibad ala Allah, ma atadri ma haqqul ibad ala Allah, kumanya haki ya mwenye ambaye watumwa kumdai Mnungu. And idha fa'alu dhalika an la yu'adhibhum, kanevo wanejama jambo hilo ambaye kwamba illa Mnungu hawajamanyi. Maka jambo gani? Kaneva Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maabudu bila shirki bila kabair, Mwenyezi Mungu akatoka maka watagemea janna ambaye kwamba Mungu akujira janna. Tayib. En sadaka ambaye kwamba ni mbula muhimu sana kabisa. Ukolo ulunganishwe na ukolo mbule katari sana kabisa. Wa masakini walishwe na majirani na ambaye kwamba na yatima ni mbule katari sana kabisa. Tayib. Mwenyezi Mungu anachifahamisha inshallah taala. Na Mtume Muhammad kumbuka katika jirani akagamba kwamba la yazalu Jibril yusini bijari hatta dhanantu annahu sayurithahu, ambaye kwamba Jibril ambaye kwamba halekile kwa kunsigira katika ujirani hata sifikiri ambaye kwamba yani ambaye kwamba anadahale. Tayib, marka majirani yetu jira hachukulonga nayo achukulam sana, yani hata yani hachukuika namazi ni hatari sana kabisa. Uislamu wa jirani Uislamu ambaye kwamba amedunga unachikombola inshallah taala. Wa'budu Allah, mabudini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku, sonamu mshikirishe bihi Mwenyezi Mungu shay'an chintu. Wa bil walidaini, wazazi wenyu jamaa za ihsani. Wa bil walidaini ihsanan, wazazi wenyu marka jamaa za ihsani. Wa bidhil qurba, ukolo wenyu na ambaye kwamba jamaa za ihsani. Wal yatama, mayatima jamaa za ihsani. Wal masakin, wa masakin ambaye kwamba wona jamaa za ihsani. Wajari dhil qurba, jirani wako ambaye kwamba katika ukolo wako akuna haki ratu yena ambaye kwamba mnyameze ihsani. Jirani wako kaneva ambaye kwamba nduguyo katika kifamili na ni Muislamu na jirani wako akuna haki tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya undugu. Tayib. Wajari aljunub, ambaye kwamba na jirani wako ambaye kwamba hainawe katika ukolo hainawe ama katika ujirani bai hainawe yena ambaye kwamba kudai haki mmanye. Wasahibi biljambi, mbuya we karibu nawe sana kabisa katika ujirani yena ambaye kwamba mma ihsani. Umbuya wengira malengi na hengi sana kabisa, wengira umbuya katika mara kwanza mbuya karibu nawe ni mvere wako mjamaiza ihsani ishene kwa vedi, ama ni mgosio mjamaiza ihsani ishene kwa vedi, ama ni mtu mwingine na usafari waislamu wali mwingine usafari Ni jirani wako katika karibu nawe sana katika kusafari, yena ambaye kwamba mjameza ihsani. Kwa hivyo mbuya awe karibu nawe na ambaye kwamba mjameza ihsani, hata kaneva ni kafiri karibu nawe jirani wako, yena akuda haki ya ujirani mjameza ni ihsani naye. Tayib. Wabni sabili ambaye kwamba mpita njia musafiri, yena ambaye kwamba kaneva ningira mwekaye nyanaga mankhani mazi mankhani khande, yena mjameza ni ihsani mhani mali akugona mwago uno. Wama na waja malakatu amiliki ya imanukum, watumwa wenyu ambaye kwamba sono muwapakire kama mpunda mkapakira kwa sababu mwatuma wona wajameza ni ihsani. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, atogole male, man kana yujagaluka ambaye kwamba mukhtalan, yuja marka akwegeusa akwefagala tena ambaye kwamba fakhura ambaye kwamba akwevuna vuna mkati mwa wantu. Ni hatari sana kabisa katika alama hizo. Marka Mwenyezi Mungu nachikombole subhanahu wa ta'ala, jambo hatari sana kabisa, mnachikombole subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingi nyingi sana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasila ya kubula janna sira zake zo 10 ambaye kwamba mnunga dadara ambaye kwamba kama zitongera janna ya Mwenyezi ambaye kwamba noipate. Alladhina waja marka yabkhaluna ambaye kwamba kubakhili, waja alladhina yabkhaluna waja mabakhili, wayamuruna an-nasa na kuamrisha wanu bilbukhli katika bakhili, wao hakulava chindu na wagamba wanu msono mlave marka bakhili hii sana kabisa nuyo marka nago kembakhili na nabakie nase kulavaye lekaye male atoa pipa soa mokorofa na barega mwekaya sono mlave chindu jamani, sono mlave chindu marka khasiri ni khain marka yujo khain kabisa marka. Alladhina wajabkhaluna wa kubakhili wayamuruna an-nasa wa kuamrisha wanu bilbukhli katika bakhili, wayaktumuna wafisa machi atahumullahu mnonga wengine icho marka min fadlihi katika fadli ya Mwenyezi Mungu gokeni mali ba gokeni ilmu na ambaye kwa mwifisa kuilonga male. Wa'tadna chuwatayarishiza awlil kafirina makufaria chuwatayarishiza adhaban adhaba ambaye kwamba muhina na ambaye kwamba ikuwafadhihesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba kwamba waja amabakhili na waamrisha wantu wagoke mabakhili na wafisa ambaye kwamba kwa chia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengine. Mara kwanza ubakhili wengira mahali na hingi sana kabisa. Ubakhili wengira mahali ambaye kwamba kwa ilmu, una ilmu lakini unachoyo ambaye kwamba hukunga Waislamu wao wakafahama dini wakahinya hukunga male yona ambaye kwamba bakhili wengira. Bakhili keda ambaye kwamba engira ni mtu ambaye kwamba majirani yake ama Waislamu wao ambaye kwamba wateseka, yeye ambaye kwamba mwengi yake mna pesa ama kuja mwagwana marka ubakhili wanao pia humanyiza ambaye kwamba sala hiyo ambaye kwamba waje watuze jero wakunga jero wasaidie jero wena nikupate. Marka binadamu lain dhaifu sana kabisa, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kaumba dhaifu sana kabisa, lakini hamanyize mali. Ubakhili wake ni katika mali, kaneva kukatangazwa sadaka ama kukatangazwa mahali msaada, kaneva chinuchia we holave waya sunavu ni moyo marka waya sunavu ni zimoyo, yani waja tashwishi ukwaga ambaye kwamba sadaka ile ambaye kwamba bali chala vatu ama imwe ambaye kwamba wanakuja kupata hakuna ama imwe ngavi hakuna, ni katika alama za munafiq, ni alama za munafiq. Lakini Mwenyezi Mungu hana marka kagamba chuwatiarishi za makufari, mnagamba kwamba makufari au ni makufari yo tuwatayarisha marka ambaye kwamba nari ambaye kwamba ikuwafadhihisha kwa kiyama icholemere kulava nokohonyeswa ambaye kwamba ivokenkigwa vose ivolombeze higo Mwenyezi Mungu na ivolemere na ambaye kwamba nokohonyeswa kwa kiyama. Tayib, alladhina yabkhaluna ambaye kwamba yabkhaluna ambaye kwamba wakubakhili ama bakhili, wayamuruna an-nasa na wakuamrisha wantu bilbukhli katika bakhili, wayaktumuna ambaye kwamba wafisa naho machi yatahumullahu mnunga wengine min fadli katika fadli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tadna chuwatayarishiza lilkafirina wa kufri chuwatayarishiza chuwekia tayari adhabu na adhabu ambaye kwamba muhina ambaye kwamba ikuwafedhehesha. Tayib, Allah tabaraka wa taala chigamba ambaye kwamba wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, jero nyande kupatika sifa hizo marka nyane jari kwa Mwenyezi Mungu bila shirki. Jero ambaye kwamba mtu ambaye kwamba jamanya sadaka alava sadaka lakini sadaka yake ambaye kwamba ni makimna shirki. Wabaye mtu ambaye kwamba jero aduka saladi lakini sadaka yake ni makimna shirki. Wabaye mtu ambaye kwamba afunga somi lakini somi ni makimna kwamba mna shirki. Marka si sahali mara jero ambaye kwamba ibada bila shirki mnachi kombole subhanahu wa ta'ala. Tayib, Wa'budu llaha, ambaye kwamba mabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku, sono mshirikishe bihi Mwenyezi Mungu shay'an chintu. Wa bil walidaini, wazazi wenye waidi ihsana, wajamaiza ihsani mbazi. Wa bidhil qurba, uko nyuna ambaye kwamba wajamaiza ni mbazi. Wal yatama, mayatima wanene mbazi, walisheni, wavalisheni, wasomezeni, watunzeni, walaguleni mayatima. Wal masakin, wa masakin ambaye kwamba nazo hasi naho ambaye kwamba jero wachitaji waunga jero hitaji wasaidiwe jero, wasaidieni mayatima li ajli Allah tabaraka wa taala. Wajari dhil qurba, jirani wako ambaye kwa tena ambaye kwamba ukolo wako wajamaiza na ihsani ambaye kwamba sona mdumu ukolo. Wajari aljunub, ambaye kwamba jirani wako na ambaye kwamba ehae nawe, ehale nawe katika undugu, ehae nawe ama katika ujirani ambaye kwamba ehae nawe yeye mjamaiza ihsani. Wasahibi biljambi, ambaye kwamba mbuya naye karibu nawe katika umbuya ambaye kwamba wa safari ba, katika umbuya katika nimvere wako ba, mjamaiza ihsani naye. Wabna sabili, ambaye kwamba wazanaja wapita njia wana musafiri ye naye kaneva mwaguno naingira mwekayo napaguka nagamba ambaye kwamba mwaguno hanugono mkewe ni ugono na asho mwingine nagono vimtendo kole bafosa ita safari yo sono ambaye kwamba agone kwa isana ambaye kwamba mgone magorofa mndani. Wama na waja malakatu wamiliki ya imanukum, mikono yenyu wamiliki katika watumwa wona marka wajamiza na harisi. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hatogolema man kana yujagaluke mukhtal, ambaye kwamba akwefagala tena fakhura, ambaye kwamba akwevuna vuna akujamanya jamani haraka haraka mkati mzijamii mndani. Alladhina yabkhaluna, marka wakuba wa mabakhili, wayamuruna an-nasa, wakuamrisha wano bilbukhli, katika bakhili, wayaktumuna, ambaye kwamba wakufisa machi yatahumullah, mnonga wengine katika mali ambaye kwamba na ilmu mnonga wengine kuifisa, min fadli, katika fadli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tadna, chuwatayarishiza lilkafirina, wa kufri chuwatayarishiza adhaban, wana adhab ambaye kwamba muhinan, ambaye kwamba ikuwafedhehesha. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu a'lam.